Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, hatimaye video ya Infidele ya msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania tayari imetoka, inapatikana pale kwenye YouTube channel ya Kings Music Records. E bana, kiukweli video ni kali ile kinoma noma. E bana, kwa wewe shabiki ambaye kwanza bado hujaitazama video ya Infidele ya msanii Alikiba, wai mapema ukaitazame, na inapatikana pale kwenye YouTube channel ya Kings Music Records. Bana, tukianzana na uchambuzi wa ngoma ya msanii Alikiba maarufu kama Infidele ambayo imeachiwa siku ya leo ya Januari 18 2021. Tukianzana na audio ngoma hii imefanyika chini ya mikono ya producer Yogo on the Beat. Bana, Yogo on the Beat ndo producer ambaye amehusika ndani kuhakikisha anatupa ngoma kali. Mimi naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa ngoma kali za msanii Alikiba ambazo ameanza nazo kwa mwaka huu wa 2021, na producer Yogo on the Beat ndo producer ambaye amehusika ndani katika kutengeneza official audio, lakini pia amefanya mastering ya ngoma hii ya mtu mzima Alikiba maarufu kama Infidele. So pongezi kwako producer Yogo on the Beat. Lakini pia msanii Alikiba ndo ametumika umndani katika uandishi wa ngoma nzima. So Alikiba ndo msanii ambaye ameandika ngoma hii ya Infidele. Lakini pia humo ndani lugha mbili zimetumika, nikimaanisha mtu mzima Alikiba ametumia lugha ya Kiswahili humo ndani, lakini pia ametumia lugha ya Kifaransa. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo limetoka chini ya makampuni mawili, nikimaanisha kampuni ya Kings Music Records, lakini pia wakishirikiana na kampuni ya Ziki Media ambayo inapatikana huko nchini South Africa. So mpaka this time ninavyokusanua video tayari imetoka bana. Kama nilivyokuambia, video inapatikana pale kwenye YouTube channel ya Kings Music Records, lakini pia location ambayo video hii imefanyikia huko nchini South Africa, na bila shaka nimependa zawe ambavyo video imekuwa kali ile kinomanoma. Nimependa dressing code ambazo zimetumika humo ndani. Mtu mzima Alikiba ametupia ile kinomanoma, lakini pia mandhari mazima video hii, kiukweli video ni kali sana. Lakini pia video hii ya Infidele ya msanii Alikiba imefanyika chini ya mikono ya director Edibo Evin kutokea huko nchini South Africa. So director Edibo Evans ndo director ambaye amehusika ndani katika swala nzima la production ya video hii ya ngoma ya Infidele ya mtu mzima Alikiba. Na mpaka this time napokusanua video tayari na kama lisali moja hivi, huku ikiwa na views zaidi ya 90,000 ndani ya lisaa. So bila shaka huenda ikawa ni video ambayo itafanya maajabu makubwa, kwa sababu Team Kiba wengi by the way walipanga kwamba video itakapotoka watahakikisha kwamba video inafanya maajabu. So tukae mkao wa kula kusubiri ni kitu gani ambacho kitaenda kutengenezwa na video hii ya Infidele. Je, ni rekodi gani ambayo mtu mzima Alikiba ataenda kuiandika ndani ya video ya ngoma hii ya Infidele ya mtu mzima Alikiba. Lakini pia nikajaribu kwanza kupitia maoni ya mashabiki ambao tayari wameshaitazama video ya Infidele ya mtu mzima Alikiba pale kwenye YouTube channel ya Kings Music Records, na kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho wao wanazungumzia baada ya kuitazama video ya ngoma hii ya mtu mzima Alikiba. Nikianzana na mtu mzima Stefano Tem TV yanakwambia kwamba ngoma ni kali sana, video unyama sana, big up King. Ye binafsi amempongeza mtu mzima Alikiba akisema video mwandani ina unyama sana, lakini pia akampa big up mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Tanza Live TV, yeye anakuambia kwamba hii nyimbo noma sana. Nani anaamini Alikiba hajawahi kushindwa, au sio? Yeye binafsi Tanza Live TV anakili ya kwamba nyimbo ni kali, lakini pia ni noma. Bana, shabiki mwingine anakwenda kwa jina la Icon Trinity anakuambia kwamba unstoppable, he has been working hard and later hit by hit, aka hashtag King forever. Na pia ametolea saluti chupa hili la Infidel la mtu mzima Alikiba akikilia kwamba mzigo ni mkali ile kinomanoma. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Chuga Comet, yeye anakuambia kwamba King Kiba hajawahi niangusha, hii ngoma ni kali ile kinomanoma. Bana, bila shaka mashabiki wengi ni mashabiki ambao wameweka wazi ya kwamba chupa ni kali ile kinomanoma, na wao wanakilia kwamba ngoma wameielewa. Na mimi binafsi na kuthibitishia kwamba hii ngoma ni kali sana, na kama nilivyokuambia before, ni ngoma ambayo mtu mzima Alikiba ametumia lugha ya nchi mbili, nikimaanisha ametumia humo ndani Kifaransa, lakini pia ametumia lugha ya Kiswahili, na bila shaka huenda Kings Music Records wakawa wametagetia soko la huko nchini Ufaransa. So huenda kule nchini Ufaransa ngoma hii itapenya na itafanya maajabu makubwa. Lakini pia kwa ule shabiki ambaye bado kabisa we hujaitazama hii video kama nilivyokuambia bana, wai mapema ukatembelee pale kwenye YouTube channel ya Kings Music Records, kwanza ukaitazame ukaone kile ambacho mtu mzima Alikiba mle ndani amekifanya, unyama ambao mle ndani mtu mzima Alikiba ameufanya, au sio? Lakini pia ukatazame ukali wa video jinsi ilivyo, lakini pia ukasikilize mashairi makali ambayo mtu mzima ameandika humo ndani. So ndio maana baadhi ya watu wao binafsi wamekuwa wakimuita Alikiba kwamba ni King forever. Una mtazamo gani kuhusiana na video ya Infidele ya mtu mzima Alikiba? Share nami mawazo yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.